Hi guys. Mi nilikuwa nafikiri leo watu hawataenda kwa maandamano. Tutaharibu nchi yetu mpaka lini? Saa hii mi niko pahali kunaitwa Rwanda, nimevuka Uganda yote niko Rwanda. Watu wanaendelea kujenga mainchi zao, sisi tunaendelea kuharibu tukisema tuko mbele. Kama mnasikia Kenya imewachokesha na iwapendi na iwafanyii wema, si ni heri tumwambie Ruto atafutie customer auze Kenya, na mwenye atabahatika kununua Kenya tumpatie Tanzania bure, eh? Na Watanzania wenyewe waende wakalime huko mashambani. Mwenye atabahatika kununua Kenya tutampea Tanzania bure, ili kila mtu apewe chake ajipange. Nchi zingine kama ukienda Uganda, Rwanda nini, wako chini ya sisi, lakini wanaendelea kujenga nchi zetu zao, lakini sisi tunaendelea kubomoa nchi zetu. Ruto ni kitu gani alifanyia wananchi? Ndio iwe kila wakati mko maandamanoni, mko nini? Huo upuzi mko nao ni mbaya sana. Watu 100 wanapewa pesa tenga tenga, wanaingia wakipita na umati kwa tauni fulani, wakipiga kelele, watu wengine wanajikusanyisha hapo ambao hawana kazi, wanaanza kuharibu mali ya watu, kufanya nini, wakisema ati ni maandamano. Huo ni upuzi tuko nao, na huo upuzi tukija kuumaliza, si utaisha lini? Kwa sababu kuna wajinga wengine kama Kalonzo, Matiang'i, huyu Gachagua. Ukiangalia watu wanajua kabisa hawezi pata kiti na hakuna kitu wanaweza chukua. Kwa hivyo yao yenye iko ni wana fight kila mtu, ndio maana unaona anataka kuibua chama yake. Hata Matiang'i unasikia ameibua chama yake, na hiyo chama ni kufight vile watapata wabunge wengi, maseneta wengi, magavana wengi kwa viti, ndio wapate pesa kutoka kwa government, kwa sababu hao chama zao ziko na watu wengi kwa serikali. Hiyo ndo only wana fight, na ndio biashara Kalonzo huwa anafanya. Kalonzo hakuna siku anatakanga kiti ya upresident na hakuna siku atataka kiti ya upresident, lakini anakuja na bangaiza bangaiza, ninataka kiti ya upresident, apate wabunge wengi, magavana wakuwe wa Wiper wote Ukambani, kila pahali ikuwe ni wewe Wiper ni wengi. Ndio sasa sisi tukiumia, yeye anashiba na anakula vizuri, hakuna kitu anatakanga. Kama Ruto mwenyewe aliwashinda mara tatu. Hii serikali kitambo Ruto achukue ameshinda mara tatu kama hamnanga habari. Kitu ya kwanza Ruto alishinda BBI, hiyo ilikuwa ni government against Ruto, BBI. Na akashinda. Haya. Ya pili akakuja tukaenda hiyo mambo ya kura akashinda, na alishinda kweli. Usiambiwe na mtu anakaa Nairobi na ambao atoki outside Nairobi, akitoka hapo anatoka akienda kwa ushago. Ati ndio anasema mambo ya siasa vile ilivyo. Ongea na wale watu wanatembea all Kenya, kila pahali, wanajua everywhere. Wanaenda wanapiga siasa Mombasa, wanapiga siasa Mtitu, wanapiga siasa Voi, wanapiga siasa Kisumu, wanapiga siasa Eldoret, wanapiga siasa Kanduyi, wanapiga siasa yani the whole Kenya, wanapiga siasa Ororo, wanapiga siasa. Hao ndio wanaweza kukwambia siasa usikie vile zilivyo. Kuna jamaa anajiita babu wa mababu. Tulikuwa tunapigana siasa ni kwa campaign, karibu anitandike tukiwa tuko Nairobi. Nairobi namwambia kabisa vile naona Ruto ameshika, nikitembea Ororo hii yote, nikitembea huko mpakani huo wa nikienda huko Umasaini, ninasikia ni Ruto mtupu. Kwa hivyo hakuna mtu ataweza angusha Ruto. Akaniambia ataangushwa na siku ile ataanguka nitakupiga. Mwisho alinyamaza hata simu zangu hashikangi. Naona kwa TikTok sasa anajiita babu wa mababu. Kwa hivyo kile kinasumbua Ruto, alishinda hawa watu mara tatu. Hiyo ya pili ni hiyo alishinda kura, wakakataa wakaenda kwa koti, bado akashinda. Hiyo ya tatu akashinda kwa koti. Sisemi Ruto ni mzuri, lakini hakuna mtu ako serious kuomba hii kiti. Kama hamjui ni biashara hao watu wanataka kufanya. Na Kalonzo ako worthy kutoa 100,000 ama ni Uhuru atoe 100,000 ili apee watu 100, kila mtu tenga tenga. Wakiingia kwa town wakipiga kelele watu 100, hiyo group itakusanya watu wengine kama 1,000, kwa sababu watu 100 wakipita wakati mmoja wanakuanga ni wengi. Na wenye walikuwa wamepewa hiyo pesa wanaandamana kidogo, wana drop out, wanawaacha wajinga nyinyi mkipigana huko mkirushiana mawe na polisi mkisema mnapigania haki yenu. Haki yenu gani? Mafuta ya kupika ilikuwa pesa ngapi?
Mtungi wa lita 10 ulikuwa 7,000. Sasa ni pesa ngapi? 4,000. Aya, ukienda unga wa sima ulikuwa 250. Sasa hii ni 150 ama 130 kwingine. Sasa mnataka maisha ikuwe aje? Sijasema Ruto ni mzuri, lakini hakuna mtu mzuri anaweza pewa kura. Hao wote wamebaki ni wakora tu. Wale wanajua, mbona walikuwa wanasema watatoa Ruto? Sasa hii wameanza kulia one term. Kwa nini wanalia one term? Waendelee kuwasukuma na kuwapumbaza ili mambo yao yaingiane. Kwa hivyo Wakenya tuache upuzi, tuache kuharibu nchi yetu na ujinga ujinga kwenda kuandamana huko. Tufanye kazi, tutafute, kila mtu ajifanye busy. Yaani atafute kitu anaweza fanya. Useme umesoma. Mimi nilikuwa na jamaa mmoja tulikuwa tunakaa na yeye Mombasa. Huyu jamaa aliingia manispaa kama security. Alikuwa security anafungulia mabosi gari nini kila kitu. Anaitwa Maganga. He was my friend. Alikuwa anafungulia mabosi gate. Lakini ni Mtaita huyu jamaa. Lakini siku moja ikasemekana inatakikana mfanyikazi wa ofisi, wanatafuta wafanyikazi wa ofisi. Ikabidi Maganga apply. Akasemekana, ai, soja kwani ana apply? Amesoma kuangalia wale watu wame apply hapo, hata yeye ndio amesoma zaidi, ako na degree na nini. Akaingizwa kwa ofisi, akafanya kazi mzuri, kaendelea kupata promotion promotion mpaka wewe mwenyewe akakuja kuwa mkubwa. Yeye ndio alikuwa anasimamia manispaa yote hapo Mombasa. Amejenga magorofa, amefanya nini, na alikuwa watchman. So wakati wako ukifika, umefika bwana, eh? Wakati wako ukifika umefika, na Mungu akisema yes, amesema yes. Na huwezi futa riski kwa kamba, ati useme ati mimi nimesoma niko na degree na sijapata kazi. Riski haifutangwi na kamba bwana. Eh? Riski hukuja yenyewe. Kwa hivyo vijana wadogo nyinyi mnafaa hizo vitu mzielewe, msidanganywe mharibu nchi yenu. Hawa wazee muda zao zimefika kwenda nyumbani, wamejenga manyumba karibu maboma karibu tano. Kile hata ukiharibu mmoja wao wanaenda kwa boma ingine. Kwa hivyo vijana wadogo tusidanganyike. Cha pili, nilikuwa nataka niwaonyeshe vile askari wamekaa. Jeshi ya Kenya inaamini huwezi vaa uniform ingine juu ya uniform yao. Wanasema uniform yao ndio top, hata reflector yenyewe hawezi vaa. Nilikuwa nataka niwachukulie mavideo hapo Kampala, niwaonyeshe Kampala Uganda, niwaonyeshe wanajeshi wa Kenya wamevaa uniform ya Kenya na ni wa Kenya wamekuja kusaidia, kwa sababu sasa hii Uganda wako na campaign, wanakuja kusaidia Museveni. So vile mnaona mnapigana, mnasema ati askari, hata BBC ati imetoa mtu mask. Hata utoe mask huo mtu huwezi mjua, cause wakati wa siasa Museveni atatoa askari wake, Mama Samia atatoa askari wake, wale ile nchi zinaelewana vile unasikianga ati Ruto ako rafiki na Suluhu, ako rafiki na Museveni. Yaani hizo nchi lazima zimsaidie na maaskari. Maaskari wale wanatoleangwa huku, mission yao ni mission moja. Ukifika kule wewe usiongee na mtu, wewe baga chini, weka chini. Hiyo ndio inakuanga mission ya hawa maaskari wakikuja hivyo. Ndio maana last kuna maandamano ilikuwa ikaspotiwa gari ya Uganda ikiwa Nakuru ikisaidia ama polisi, gari ya polisi ya Uganda. So inakuanga ni hivyo. Nilikuwa huko pande ya wanajeshi ndio walinipea hiyo story ya wanajeshi wa Uganda, wakaniambia, wakanihesabia, wanajua Kisumu, wanajua wapi, hata Nairobi pale sikujui mimi huko sijui wapi Nyeri ametembea huko kote na kote huko alikuwa anapelekwa, ameenda Kisumu, ameenda sijui wapi. Wananiambia pale walikuwa wakati wa siasa na bado wanakuja tena. Mshahara wao unalipwa mara mbili. Mission yao kufika kule ni asibishane na mtu, kwa sababu Mkenya mwenzako hawezi kupiga risasi, ataogopa kukupiga risasi akisema nikipiga huyu mtu risasi naweza kuwa nimepiga relative ama nikapiga my tribe. Kwa hivyo yeye anaogopa. Kwa hivyo wale ndio hata wajui wewe ni nani, hawajui umetoka wapi na si tribe yako na mtu hakuna pale mtaonana. Yeye anamalizana na wewe, yeye apate pesa yake aende. The same same nao Wakenya wakitoka ni Museveni kama sahii, Wakenya wako hapa wanamsaidia. Nikienda Uganda nitawachukulia mavideo niwaonyeshe wanajeshi wa Kenya wako huko, wamevaa uniform ya Kenya kabisa na wanaongea Kiswahili. Kuna mmoja hata niliongea na yeye juzi hapo Kampala. Nikamwambia wewe unakaa Mkenya, acha kutuenjoy bana. Akacheka niambia ondoka hapa wewe, usiingilie mishoni zetu. Eh? Tena anaongea Kiswahili kizuri kabisa ya Kenya, akaniambia usiingilie mishoni za government. So ndio nilikuwa nawaambia, na hiyo ni obvious inatendekanga hivyo. Unaona, nichungie powers, nikuchungie powers.
Hivyo ndo serikali zinafanya. Kwa hivyo hii kitu hata akina Gachagua nani wote wanajua, Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, Uhuru wote wanajua hiyo inatendekana. So hakuna vile utasikia ati president wa Africa one term. Itakuwa ngumu sana. Sababu ako na mafriends. Ile unasikianga wana create friends, friends ni hiyo. Tusaidiane unirudishe kwa powers. So guys, tufikirieni sana. Mimi sifurahie na hiyo kitu. Wakati wa kitambo vile tulikuwa tunapewa heshima huko nchi zingine, huko Rwanda, ukienda Sudani, ukienda Congo, ukienda Uganda, ukienda Tanzania. Sasa hii tunaendelea kujiangusha chini kabisa, tunaonekana nchi yetu haifai, ni nchi ya watu wajinga ambao hawajielewi, wenye wanachoma nchi yao. Tafadhalini, tujengeni, tuache kubomoa. Kama uko na degree hata kama ni mbili na umesoma kweli, unaongea Kizungu, you just wait. Wakati wa Mungu ndio mzuri. Usifute riski, haifutwi na kamba. Tafadhalini. Asanteni.